Ndugu yangu na rafiki yangu, popote uliko tena katika kufuatilia masomo na mitandao yetu ya kijamii, karibu sana. Pole kwa zaidi ya wiki tumekuwa hatuko hewani. Basi tulikuwa utume hapa na pale Arusha na Kondoa. Nimerudi na asanteni kwa sala zenu. Ninakualika tena tuingie katika sehemu ya kwanza ya maisha ya ndoa. Karibu tuingie pamoja katika sehemu ya kwanza ya mafundisho ya ndoa na maisha ya ndoa, maisha ya familia. Rafiki yangu na ndugu yangu, nitakushukuru kwa namna ambavyo utakuwa pamoja nasi katika kufuatilia kama sehemu 4-5 hivi za mafundisho na maisha ya ndoa na familia. Basi na tuanze pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu na Baba, ninakushukuru. Sante kutupatia nafasi ya kuendelea kukaa pamoja kama watoto wako katika mafundisho kupitia vyombo mbalimbali vya upashanaji habari. Mungu na Baba, ninaomba Roho mwema, Roho Mtakatifu, Roho anayetuombea kwa kuugua kusikotamkwa sawasawa na mapenzi yako, awe mwalimu na kiongozi wetu. Nyosha mkono wako wenye nguvu. Tunawaombea wote wenye changamoto mbalimbali katika maisha ya familia na ndoa, wa baba kwa wamama, wanandoa ambao hawakuandaliwa, wanandoa waliovunjika moyo, wanandoa waliokata tamaa, wanandoa waliopoteza matumaini, wanandoa wanaopita kwenye migogoro. Lakini pia tunaombea wazazi na wasimamizi ambao wana wajibu wa kuwasaidia wanandoa waweze kuwa na neema na hekima wanayohitaji kwa malezi ya vijana wao. Nami mtumwa wako mwenye dhambi nisiyestahili, naomba uyaweke maneno yako ndani ya moyo wa na kinywa changu, kwa ubatizo wangu niweze kuendelea kulishuhudia, kulinena neno lako kwa mamlaka ya kikuhani, kinabii na kifalme. Kaa nasi na ukajitwalie utukufu tena siku ya leo. Tunaomba na kushukuru katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu yangu, katika chaneli yangu ya Katekista Vincent pamoja na makatekista wa misionari wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, utakutana na mafundisho yetu mbalimbali. Tumekuwa tukisema mafundisho kuhusu wanaume au wababa, na tumekuwa tukisema mafundisho mbalimbali kuhusu wanawake au wamama, na tutaendelea na mafundisho hayo. Lakini basi tumeona tuguse pia sehemu ya mafundisho ya ndoa na familia. Ndoa ni kitalu kizuri. Ndoa ni kitalu kizuri. Familia ni kitalu kizuri ambacho kutoka kwayo kitalu hicho kinaandaa au tunapata miito mbalimbali, tunapata masakramenti mbalimbali, tunapata sakramenti ya ubatizo, tunapata sakramenti za kipaimara kutoka kwenye ndoa, tunapata watoto, mapadre, masista, tunapata wachungaji, tunapata mashehe, tunapata viongozi wazuri wa serikali kutoka kwenye ndoa, kutoka kwenye familia. Lakini usisahau tunapata vibaka, wanywa gongo, wavuta bangi, watumia madawa ya kulevya kutoka kwenye ndoa, wazurulaji na vijana wanaoshinda vijiweni ambao hawafanyi kazi Wanatoka kwenye ndoa na familia. Inategemea na malezi walioyapata kwenye familia. Na ili malezi hayo mazuri yapatikane kutoka kwenye familia, tunamhitaji mama mwema, tunamhitaji baba mwema. Kwa semina hizi za ndoa uwe makini, kwa sababu kutoka katika familia hiyo tutapata vibaka na majambazi, tutapata walevi, wavuta bangi, tutapata mafisadi. Mafisadi wanatoka kwenye ndoa, wanatoka kwenye familia. Inategemea malezi na makuzi ya kwenye familia. Kwa hiyo angalia, ndoa inaweza kuzalisha mafisadi. Usifikiri viongozi walioko serikalini mafisadi wasio na uzalendo na nchi zetu. Usifikiri wametoka sehemu tofauti na familia. Ni malezi ya familia. Wangepata baba mwema, wangepata mama mwema, wasingeenda kuwa mafisadi. Wameenda kwenye taasisi mbalimbali za serikali, wameenda na ubinafsi. Wamekuwa wabinafsi, hawana huruma, hawana upendo, hawana uzalendo na nchi yao, hawana uzalendo na watu wao, hawaoni uchungu kwa ajili ya watu wao. Wametoka kwenye familia. Kwa hiyo hii semina ya ndoa na familia ninaomba uifuatilie vizuri, itakusaidia wewe baba, wajibu wako, wewe mama, wajibu wako katika kuandaa taifa, katika kuandaa kanisa, katika kuandaa jamii ya watu waadilifu, jamii ya watu waadilifu. Na tukubaliane, wote tuna mchango. Mimi nina sehemu na wewe una sehemu, kanisa lina sehemu, taasisi za kidini zina sehemu, taasisi za kijamii zina sehemu, jamii ina sehemu, mimi na wewe tuna sehemu. Tusiishie kunyoosha vidole. Kila mtu asimame kwa zamu yake, kwa nafasi yake. Kila mtu asimame mahali pake, kila mtu asimame mahali pake. Pamoja tulitengeneze taifa la watu wazalendo. Pamoja tutengeneze kanisa la watu waadilifu. Pamoja tutengeneze jamii ya watu waadilifu. Tusiwepowepo tu, tusiwepowepo tu, kuwepowepo tu. Hapana, una nafasi, una nafasi, na mimi nina nafasi, na mimi ninaitumia nafasi yangu hii kadiri inavyowezekana kusema na wewe, na wewe fanya na nafasi yako, sema kwa nafasi yako, saidia kwa nafasi yako. Ninaomba tuanze semina ya ndoa kama tutakavyoona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 24. Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 24. Neno la Mungu linasema, kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Mimi nimeigawa hii sentence katika sehemu tatu. Nimegawa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake. Kwanza hii sentence, kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, imerudiwa mara nne katika maandiko matakatifu. Hii sentence kwamba kwa hiyo mwanaume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja, imerudiwa mara nne katika maandiko matakatifu. Na kurudiwa mara nne ni ujumbe. Moja ni Mungu, mbili ni maagano, agano la kale na agano jipya, tatu ni utatu mtakatifu, nne ni wainjili.
5, namba ya wokovu, madonda matano ya Yesu, mawe matano ya Daudi aliyookota kumpigia Goliati. 6, amri za kanisa na makasiki, yale mabarasi yaliyokuwa pale kwenye harusi ya Kana. 7, sakramenti za kanisa. 8, maneno ya heri. 9, makundi ya malaika. 10, amri za Mungu. 11, manabii wakubwa. 12, makabila 12 ya Israeli. Nyota 12 za Mama Bikira Maria kwenye kitabu cha Ufunuo. Sasa twende polepole, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Mimi nataka kubaki kwenye 4 wa Injili. Kumbe ukamilifu wa kinabii ambao umetimizwa katika Yesu Kristo na sakramenti ya ndoa ina fumbo na uhusiano mkubwa sana na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Sakramenti ya ndoa kuandikwa mara 4, mwanaume kuacha baba na mama kuambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kuna fumbo zito katika ukamilifu wa kiuinjilishaji, ukamilifu wa kinabii, ukamilifu wa neno la Mungu. Yesu Kristo ndiye ukamilifu wa habari njema. Ndoa ingeeleweka, ni habari njema, ni Eden, ni alama ya wokovu. Ndoa ingeeleweka, ingefahamika, ingeheshimiwa, ni habari njema, ni habari njema. Sasa ikiwa mwanaume anaacha baba na mama, tukubaliane kwanza, kibiblia anayepaswa kuacha baba na mama ni mwanaume, na mwanaume anaagizwa kwa sababu kisaikolojia mwanamke akishaolewa ameondoka. Ukiona mwanamke ameolewa, akili yake na moyo wake bado vinarudi nyumbani, kuna tatizo mahali. Huyu mama kuna kitu kinamisi ndani yake, au huku alikokuja hajapokelewa vizuri. Kwa kuolewa kwa asili, mwanamke akishaondoka ameondoka. Mwanaume huwa haondoki nyumbani kirahisi, ndio Biblia inatueleza. Kwa hiyo mwanaume ataacha baba na mama. Lakini waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 3 anasema, nataka mjue kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni kichwa cha mwanamke ni Mungu, na kichwa cha Kristo, kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Narudia, waraka wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya 3 anasema, nataka mjue kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa mwanaume anaacha baba na mama ili Yesu Kristo awe kichwa cha huyu mwanaume, ili Mungu aanze kubariki hii familia mpya, hii boma mpya kutokea kwa huyu mwanaume ambaye amekuwa kichwa cha mke na ambaye Yesu amekuwa kichwa cha huyu mwanaume. Mwanaume asipoacha baba na mama hawezi kuwa baba nyumbani kwa baba yake. Asipoacha baba na mama, huyu mwanaume hawezi kumsaidia mwanamke kuwa malkia. Mwanaume asipoacha baba na mama, hii ndoa haiwezi kukaa sawa sawa. Kuna vitu havitakwenda sawa sawa. Mwanamke atakuwa mgeni Yerusalemu, hatakuwa malkia mwenye kujitawala katika familia yake. Mwanaume huwezi kuongoza familia wakati akili na mawazo yako bado unaongozwa na baba yako na mama yako na dada zako na kaka zako. Mwanaume ambaye hajaacha baba na mama, huyo ni mvulana mkubwa tu aliyebarehe, lakini hawezi kuwa baba, hawezi kuwa mwanaume. Huyo ni mvulana mkubwa tu. Unaweza kuwa mvulana wa miaka 50, unaweza kuwa mvulana wa miaka 40, lakini ili uwe Baba wa familia, lazima uache baba yako na mama yako. Na Biblia haikuandika hili kwa bahati mbaya, imerudia katika barua kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 30 mpaka 33. Imerudia katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 5 na ya 6. Ndugu yangu, tena Mathayo na Efeso ametumia sentensi, kwa hiyo mtu ataacha baba na mama. Huku anasema kwa hiyo mwanaume ataacha baba na mama, huku anasema kwa hiyo mtu ataacha baba na mama. Hii sentence haikinzani. Mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mkewe. Kibiblia mwanamke ni ubavu wa mtu. Wote tumeumbwa katika hali sawa, lakini hakuna usawa. Mwanaume yuko juu, mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Tuna hadhi, kwa hadhi tuko sawa, lakini hakuna usawa katika tafsiri kwamba pamoja na kwamba kwa utu kuna usawa, lakini kihadhi huyu mwanamume anawekwa juu. Ndio mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwanaume ni kichwa cha mwanamke. Mwanaume anakuwa mkuu wa familia, lakini pia anakuwa kichwa cha mke. Tukubaliane, sio kichwa cha familia, ni kichwa cha mke. Hawezi kuoa mpaka watoto. Ni kichwa cha mke, sio cha familia, cha mke. Hiyo sentence ieleweke vizuri. Biblia haijawahi kusema mwanaume ni kichwa cha familia, haijawahi kusema. Ni mkuu wa familia na kichwa cha mke. Ameoa mkewe, hajaoa wanaye. Wale watoto wataenda huko kwenye familia zingine, wa kiume wataenda kuwa vichwa, wa kike wataenda kupata vichwa, kama wasipokuwa masista au mapadre. Na akiwa padre kwanza anakuwa kichwa, kwa kuwa kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 30 hao wakubwa wa jamii, mapadri ni wazee wa kanisa, wanakuwa vichwa vile vile. So tukubaliane hapo, twende vizuri kwenye hili jambo. Sasa ikiwa kibiblia kwetu tunasema nguzo ya kwanza ni mwanaume kuacha baba na mama, watoto ambao bado wanaingia kwenye maisha ya ndoa, lakini mwanaume hajaweza kuacha baba na mama, wazazi ambao wanawang'ang'ania watoto wao, wameshaanza familia, bado wanataka kuwashauri na kuwaongoza, wakati watoto hawajahitaji msaada huo, ni makosa, ni mbaya. Kama hao watoto mlikuwa bado mnahitaji kuwalea, mngewalea kwanza wakue ndio waoane. Mnapowaingilia kwenye maisha, wanaweza wakaishi nyinyi washishi wao. Wanatakiwa kuishi wao, wanatakiwa kuelewana wao, wanatakiwa kufahamiana wao. Wakija kwenu kutafuta ushauri safi, lakini kama hawajaja kwenu waacheni. Hata makosa ni mwalimu mzuri, waache wakosee, wataendelea kujifunza kutokana na makosa yao. Wazazi, msiingilie watoto walioanza maisha, na kama ni ushauri, tumieni busara na hekima kuwashauri, msiingilie maisha yao, na ikibidi msubiri mkihitajika. Kama hawajawahitaji waacheni wapambane, hata makosa ni mwalimu. Kama mlikuwa mnaona walikuwa bado hawajakomaa, mngewaandaa waimarike, wakomae, muwape ushauri mnaoona wanahitaji kwenye maisha wanayoyaendea. Watakapoingia kwenye maisha wakapractice kile ambacho mliwaonyesha na kuwafundisha. Mwanaume anaacha baba na mama. Nafasi ya mwanamke ni ipi?
Nafasi ya mwanamke katika hii nguzo ya kwanza ya mwanaume kuacha baba na mama ni ipi? Tukutane katika somo lijalo. Tukutane katika fundisho lijalo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili, na kushukuru kwa ajili ya ndugu zangu wanaoendelea kufuatilia masomo na mafundisho haya mahali popote ndani na nje ya nchi. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu. Ninakushukuru kunipatia nafasi ya kulishirikisha neno lako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Takatifu. Amina.